Simama, msisimame, kaeni. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana. Nimeona sura za bashasha kwa waandishi. Inaonyesha kwamba mmependezewa na hili jambo. Unajua hakuna kitu kibaya kama husda, eh? Na husda unaweza ukamwalika mtu akakuhusudu pasipo wewe kutaraji. Lakini ukiona mtu ana smile, anacheka, ujue ameondoa husda. Mjipigie makofi bwana. Zuchu kuna kitu amenifundisha na labda na nyinyi niwafundishe ndugu waandishi. Najua kuna wengi ndio mnaanza kufanya kazi za media humu, mna ndoto na mna malengo. Zuchu ametufundisha msemo mmoja wa kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ili neno ukilisikia unaweza kuona kama ni dogo sana, lakini ni kubwa sana. Yaani wewe ukifanya subira tu unakuwa uko pamoja, au wenyewe wanakuambia watu wa Mombasa pamoja na Mwenyezi Mungu. Zuchu ana muda mrefu sana. Baba fitna Mendes bana, fitna hizi bana. Mimi nahubiri, nyinyi mnakata bwana. Na muda mrefu sana WCB kabla watu hawakumfahamu. Na alikuwa miongoni mwa kukata tamaa. Labda niwaambie, mimi ndio mfalme wa kuwapa watu nini matumaini. Wote unaona hawa, mimi ndio mfalme, gwiji babu la Dar es Salaam, mzee wa Kudere. Vijana kikata tamaa mimi huwa nawapa maneno mazuri. Na sikwambie mtu, hakuna maneno mazuri isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikuongopee. Na moyo wa mwanadamu ulivyo kama mwili na maneno kama kipodozi. Kwa hiyo ukitoa maneno mazuri kwa moyo wa mwanadamu unanawiri na unafanya subira. Ndio maana leo hii mnamuona Zuchu amenawiri kwa sababu ya subira na vipodozi vilivyopata kutoka kwangu kwa maneno mazuri. Mko vizuri eh? Msitaka muenjoy, nataka muenjoy. Kwa hiyo Zuchu jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi Zuchu alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD ile. Nikamwambia Zuchu usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Akasema meneja kweli? Nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi mwanadamu Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajiona yeye mgwiji, utajiona yeye mwamba. Anataka ufikiri wewe mpaka unapoona mi basi ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa Zuchu alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hii unaona anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi Zuchu. Msiwe na choyo. Huu wakati wake huu. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Naogopa. Na mimi kama Keni. Basi niwajuze tu kwamba Keni hivi vitu vinahitaji uzoefu.